Yes bwana, habari ya mchana, natumaini uko poa kabisa. Ni wakati mwingine tena wa kuweza kupata habari moto moto ambazo zimeendelea huko katika mitandao ya kijamii. Bwana, habari kubwa ni kuhusiana na mtoto wa Kajala Paula kuweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, na nadhani kwamba huenda mambo yakawa kidogo yameharibika kwa upande wa Paula pamoja na Marioo. Tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni tu kulikuwa kuna tamasha kubwa ambalo liliweza kufanyika huko Zanzibari, na Marioo aliweza kujithibitishia mbele ya mashabiki kwamba anatarajia kuweza kuitwa baba baada ya kuweza kufunguka kwamba Paula ana ujauzito wake. Sasa mambo yamekwenda sivyo ndivyo ambavyo kwa sasa habari hizi zimeendelea kutapakaa huko katika mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba huenda Paula ujauzito huo ukawa umeharibika. Bwana, ni habari za kusikitisha kidogo kwa sababu kila kitu kinakwenda sivyo ndivyo ambavyo pia mama mkwe ambaye ni Kajala anategemea kutoka kwa mtoto wake huyo Paula kuweza kumpatia ama kumletea mjukuu, yani Paula kuweza kupata mtoto na Marioo. Sasa za chini chini inasemekana kwamba huenda Paula akawa amepoteza ujauzito wake baada ya kuweza kushare huko katika mtandao wa kijamii akiwa ameweka emoji ya kulia, kitu ambacho kimeweza kuzua taharuki mbalimbali na mashabiki kucomment katika page yake ya Instagram kuendelea kumpa pole kutokana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea. Huenda ikawa mimba imeharibika, mimba hiyo ya star muziki Bongo Flava ambaye ni huyu kijana Marioo, tangu wameingia katika mahusiano ya kimapenzi siku za hivi tu karibuni. Kikweli kapu hii imekuwa ni kapu pendwa kwa sababu Paula anaonesha kwamba amepata mtu sahihi katika maisha yake, na hii pia ni kutokana na kwamba umri wanaendana kati ya Paula pamoja na Marioo. Sasa habari hii imekuwa sio nzuri kidogo pia kwa Kajala baada ya kuweza kusikia kwamba huenda ikawa mimba hiyo ya Paula imeharibika. Ya tetesi nyingi sana huko katika mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuhusishwa na hili jambo kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kutrending kwamba Paula huenda akawa amepoteza mimba yake. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Nikutakie mchana mwema. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha tu unabonyeza alama ya neno subscribe ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Asante sana.